Naona mmeshika hiyo kabisa. Ya pili, sisi tumekuja hapa kuwahakikishia ya kwamba ile kazi rais wetu William Ruto aliahidi watu wa Northern Kenya na watu wa Kenya tunaendelea nayo. Kuna watu ambao wanasikia vibaya sisi tukikuja hapa Northern Kenya kufanya hii kazi ya serikali. Sisi kama Wakenya tunawahakikishia, ama viongozi tunawahakikishia ya kwamba ile kazi rais alisema atafanya, yeye anafanya. Kuna yule mkabila ambaye alisikia vibaya eti kwa sababu rais alisema lazima kuwe na usawa Kenya hii. Vile Wakenya wengine wanapewa ID kule Nairobi, ndivyo watu wa Modogashe watapewa ID hapa. Vile watu wengine barabara inatengenezwa, ndivyo barabara ya Tarbaj itatengenezwa. Vile mashule zinatengenezwa kule, ndivyo mashule zitatengenezwa hapa. Vile soko zinajengwa kule Nairobi, ndivyo soko zitajengwa hapa. Vile walimu wanaandikwa Nairobi, ndivyo walimu wataandikwa hapa Modogashe. Na hiyo ndio wale wanasikia vibaya. Tunataka kuwaambia sasa hivi chini ya Mheshimiwa William Ruto na Profesa Kithure Kindiki lazima kuwe na usawa, kwa sababu watu wa Tarbaj, watu wa Modogashe pia wanalipa ushuru kama Wakenya wengine, na lazima wapate, kama ni barabara, kama ni stima, kama ni maji, kama ni mashule, kama ni pesa ya akina mama, wapate kama Wakenya wengine. Hiyo ni sawa, si sawa? Hiyo ni sawa, si sawa? Na tunataka tuambie yule mkabila ambaye alienda kule ng'ambo anasema eti jamii ya Kiislamu nyinyi ni watu ambaye ni Al-Shabaab, nyinyi ni watu sijui nini. Tunataka tumwambie ya kwamba aachane na jamii ya Waislamu wa Kenya, kwa sababu hao ni Wakenya kama Wakenya wengine. Aache kuwadhululisha, aache kuwadharau, aache kuwatusi. Nyinyi ni Wakenya kama Wakenya wengine, lazima mpate vitambulisho, lazima mpate barabara, lazima mpate maji, lazima mpate mashule kama Wakenya wengine. Hiyo ni sawa, si sawa? Hiyo ni sawa, si sawa? Ama nyinyi si Wakenya? Si nyinyi ni Wakenya? Si nyinyi mnalipa ushuru? Si nyinyi mnalipa kodi? Si nyinyi mmezaliwa hapa? Hakuna vile wewe umezaliwa hapa Modogashe, umezaliwa Modogashe Level 4 Hospital, ukaenda Modogashe Primary, ukaenda Modogashe Secondary, ukaenda Garissa University, alafu kesho unaambiwa ati wewe sio Mkenya. Lazima upewe kitambulisho kama Wakenya wengine. Hiyo ni sawa, si sawa? Hiyo ni sawa, si sawa? Na nyinyi, huyo jamaa akikuja hapa, nyinyi, huyo jamaa akikuja hapa, msikubali akanyage hapa, kwa sababu amewadharau, amewachukia. Anasema nyinyi ni jamii ndogo, anasema nyinyi hamfai barabara, anasema nyinyi hamna shares, nyinyi hamfai stima, hamfai chochote, hamfai vyoto katika serikali, hamfai kupewa kazi katika serikali. Huyu mtu nyinyi mlimfanyia nini? Mbona anawadharau? Mbona anawachukia? Mbona hawapendi? Hiyo ndiyo sababu huyu jamaa anachukia William Ruto, kwa sababu William Ruto amesema kila Mkenya lazima apate haki as long as analipa kodi na as long as ako katika hapa Kenya. Hiyo ni sawa, si sawa? Tuendelee hivyo. Tuendelee na huyu William Ruto. Tuendelee na huyu William Ruto. Wacha niwaambie, mtu akiwafanyia mema nyinyi mnarudisha na nini? Mtu akiwafanyia wema mnarudisha na nini? Mtu akiwafanyia wema mnarudisha na wema. William Ruto amewafanyia wema, amesema watu wapate vitambulisho, amesema mashule zijengwe. Hii barabara yenu ambaye imewasumbua miaka mingi, hawakuwa wanaamini ya kwamba hapa ni Kenya. Tunataka kuwaambia barabara ya hapa Tarbaj, barabara ya Modogashe, barabara ya Gare lazima itatengenezwa, wapende wasipende. Hiyo ni sawa, si sawa? Hiyo ni sawa, si sawa? Kwa hivyo tuendelee na huyu William Ruto. Huyu William Ruto wa maendeleo. Huyu William Ruto ameunganisha Wakenya.
Huyu William Ruto anapenda kila mtu, tuendelee na yeye, aendelee kuleta maendeleo, alete barabara, alete stima, alete maji, alete soko na achangie akina mama. Haki ya Mungu, hawa mama ni wazuri, mimi nimewapenda. Mwa! Huyu mbunge wenu mimi nataka kumuomba, mimi nikuje na trela niwafunge hawa mama wote leso, niende nao kule Kisii. Hiyo ni sawa? Tuende na nyinyi Kisii, pia nyinyi mkanipigie kura huko. Lakini kwa sasa mimi nataka tusimame na William Ruto, tupigie William Ruto, tuaibishe yule mkabila, yule mtu wa roho mbaya, ule mtu wa mdomo chafu, tuhakikishe ya kwamba tumemuonyesha kura zetu ziko na kura zetu ni za maana, na kura zetu zinaweza mchagua rais, na kura yetu inafanya kazi. Hiyo ni sawa, si sawa? Hiyo ni sawa, si sawa? Tuendelee hivyo. Nionyeshe ile ya William Ruto mbili, William Ruto harambee! Harambee! William Ruto! William Ruto! Abdikadir Mohamed! Abdikadir Mohamed!
Asante.
Profesa Kithure Kindiki! Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Mimi nawapenda sana. Mimi nazindikisha ndugu yangu na shilingi 150,000. 150,000.
Wapi makofi ya mzee wetu Farah Maalim? Wapi makofi ya Farah Maalim?
Hogaamiye daacado u hiili shacabka iyo.
Haye reer Lagdheera, assalaamu calaykum. Waa maxay odayaashan iska wada dadaman oo iska aamusan oo unsaa ah? Cawliyahanow, maxaa idinku dhacay? Mandheera ilaa intan aan soo soconay dad shidan oo fahmo qabaan u imaanay, idinkana saan baad hoos u fiirinaysaana, maxaa dhacay? Mise abaar baa lagu jiraa, geeli baa laga loo yaabay. Haye, laakiin gabdhaha fiican, kheer Allah idin siiya. Aba midka pinkiga ragga looguma talagelina, ka iga daa, kan gabdhaha loogu talagale. Cawliyahan ana habaari baa la dhahaa, soo maha? Aabo, iska waran, Allah ugaasadii iska waran, Maryan ugaas, Maryan ugaas, kheer Allah ku siiya. Assalaamu calaykum mar kale. Maanta haddana waxaan joogaa Madoo Gaasho, Gaasho soo maha? Haa, Gaasho Caddey. Ree Cali, ree Afwax baa Gaasho Qundhi dhahaan, anaga Qundhi kuma darno, Gaasho Caddey baan dhahnaa. Waata caasimadii sagaalka dab, soo maha? Kheer Allah idin siiya. Haye, waxaan idiin sheegi, Faarax oo garuuma haysto, seef haysto, mucaarad baad arki jirtaan, soo maha? Maanta Faarax oo dowladda shaqeyn baad aragtaan, soo maha? Maxaa ugu sababe?